Kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte ũthingu. Unĩra mwĩhoko wa ngoro yakwa ndũgatige mehia na waganu na mahĩtia thambia there. Ũnjĩtĩke ũrĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte ũthingu. Baba nĩwaigire ngoro mĩaka 40 nĩ andũ arĩa warutire Misiri ũkĩmanina. Tiga marakara riganĩrwo nĩ mehia maitũ ndũgatũnine ikorokera ngoro cia athuri othe na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge. Wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ. Ũhoti waku Jehova Ngai wainainirie ngoro cia athamaki arĩa matũire Kanani othe, tondũ mehokete mĩhianano nowe ndũtariĩ taguo Ithe witũ. Ririkana Joshua ngombo yaku we Jehova nĩagiririe Baba rĩĩtwa rĩaku itheru rĩconorwo maguta marĩa wamũitĩrĩirie ndamaconorithirie ndũrĩrĩ. Ũhoti waku Jehova Ngai wainainirie ngoro cia athamaki arĩa matũire Kanani othe, tondũ mehokete mĩhianano nowe ndũtariĩ taguo Ithe witũ. Ngai wakwa na ithe makwa nĩmagũcũthĩrĩirie na matũ makwa nĩmagũthikĩrĩirie. Nĩgetha Baba ũnjĩre ũrĩa ũkwenda, nĩgetha Baba ũnjĩre Mũthenya wa kũhurũka kũrĩa theru, ũcio nĩguo njikaraga njetereire.
ũrĩa ũkwenda.
Tũgakenera metha-inĩ ya Mwathani, tũgakenera metha-inĩ ya Mwathani. Haleluya nĩguo tũkamũgocaga, na hosana nĩguo tũkamũkumagia. Tũriganĩirwo nĩ mbara na maithori, tũriganĩirwo nĩ mbara Tondũ ndũraga ta nyoni ĩrĩ werũ-inĩ, gĩikaro kĩayo kĩ hamwe na thũ cia Na mũthenya wa kũhurũka kwa arĩa atheru, ũcio nĩguo njikaraga njetereire.
na maithori. muoyo wayo.
Tũgakenera metha-inĩ ya Mwathani, tũgakenera metha-inĩ ya Mwathani. Haleluya nĩguo tũkamũinagĩra, na hosana nĩguo tũkamũkumagia. Tũriganĩirwo nĩ mbara na maithori, tũriganĩirwo nĩ mbara
na maithori.
Kĩndũ gĩakwa.
Cokerera.
Rĩrĩa ndungata ciaku cioimagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao, ngumo na ũgoci gũcokerera.
Ĩni nĩũtambũrũkĩtie Petũrũ, Johana makorire kĩonje, na maroya na matiarĩ nacio, Petũrũ agĩkĩra gũkĩra gĩkware, ngumo na ũgoci gũcokerera, ngumo na ũgoci.
Gũcokerera.
Ĩni.
Mungu kwa siku hii hata kufika hapa. Jana nikashikwa na baridi ya ajabu na tashwishi kama nitafika, lakini Mungu akakuwa amenihudumia. Ujumbe nilijaribu kuutayarisha kuanzia Ijumaa, lakini umekuwa tatizo kubwa. Kila aina ya tatizo, mara ni simu, mara ni moto, simu imekwisha moto, mara simu haisi. Lakini Mungu ni mwema, tuko hapa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa wiki kadhaa ambazo zinafuata, ningetaka tuangalie watu, ni kama nimesema ni makundi 10. Ni vikundi ama ni makundi? Kiswahili, eh?
Vikundi.
Vikundi, nimeweka makundi, ni sawa, nitabadilisha. Ndio nimeona nikaona hapana, ni si makundi, ni vikundi 10 vya watu, na vikundi 10 vya watu na pia watu binafsi ambao walikutana na Yesu Kristo alipokuwa duniani. Tuangalie hao watu walipokutana na Yesu Kristo ilikuwaje? Wadanu, umewahi kukutana na rais wa Kenya?
Hapana.
Na je, governor wa Murang'a?
Kumuona kwa mbali.
Hamjazungumza. Sasa kuna watu ambao walikuwa karibu na Yesu, wakaongea naye, wakauliza maswali, wengine wakakuja na mahitaji. Tuangalie ili tuwe na somo, kwa sababu mimi nina ushuhuda, nimekutana na Yesu. Kwa sababu kuna wakati ambapo nilihubiriwa neno la Yesu na nikalikubali, na baada ya kulikubali ikakuwa sasa tunaenda pamoja naye, na nimeona mabadiliko ambayo nilipata katika maisha yangu. Nimekuwa kila mara nikibadilishwa, nimekuwa kila mara nikifunguliwa mambo na ufunuo kila mara ninapoangalia neno lake, hata katika maisha yangu anaenda akinizungumzia. Basi tutaangalia hao watu 10 ama kati ya makundi, ni vikundi 10, ni watu tofauti, ni vikundi 10. Leo wale ambao walikuwa na yeye, ambao ukimuuliza ka sasa Dan umesema gavana wa Murang'a hamjaonana, kwa sababu kama mngekuwa mmeonana ningekuuliza akakwambiaje? Yeye uongeaje, si ndio? Akakuachia nini? Sisi tumezoea wakubwa wanaacha kitu.
Anaacha kitu.
Nilisikia habari nilipokuwa Tanzania, nikasikia habari kuna bwana mmoja yule rais alikuwa hapo anaitwa Magufuli. Kuna kijana mmoja alimfurahisha. Sasa mbele ya watu Rais Magufuli akamwambia, ningetaka uniambie, ungetaka nikufanyie nini? Kijana akaambia rais, tafadhali umeniambia kwa ghafla, nipe kama wiki moja nitakuambia. Akasema sawa. Na alipokutana akamwambia, ningetaka kwenda kuongeza elimu. Niko na degree ya kwanza, ningetaka kupata degree ya pili. Na akamwambia mahali anataka kwenda kusomea, nafikiri nisikia ni kama Afrika ya Kusini. Si ni rais alimwambia ungetaka nikufanyie nini? Sasa rais akamwambia ni sawa, lakini ningetaka usomee hapa, lakini kwa sababu nilikwambia uniambie na umeniambia, utaenda kusomea huko. Na ikakuwa hivyo. Kwa hivyo tunaangalia hao watu walikutana na Yesu na vile walitoka. Wengine walibadilika, wengine hawakubadilika. Kwa hivyo tukianza hapo tunaona ya kwamba Yesu alikuwa wazi kabisa kuhusu misheni yake ama huduma yake alipokuja duniani. Naye akasema, nilikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Hakuna kitu kingine alikuja zaidi ya hapo, ni kutafuta na kuokoa. Basi alipokuwa Kuja basi tunaambiwa na tunaona ya kwamba hata akiwa umri wa miaka 12 alikuwa tayari anajua ni nini amekuja kufanya. Si siku ya leo kijana wa miaka 12 si ni wa kucheza, aende mpira afanye, akimbie, si ndio? Lakini yeye alijua, kwa sababu alipofika miaka 12 tunaambiwa alienda Yerusalemu. Ilikuwa ni kuna sherehe fulani ya miaka 12, kwa sababu hapo mtu alikuwa anahesabiwa kwamba sasa amewajibika, si mtoto. Si tunajua bado ni mtoto, lakini sasa ana maamuzi fulani anaweza akatumainiwa atayatekeleza. Sasa akiwa miaka 12 tunaambiwa alipoenda Yerusalemu yeye alipotea, yeye alibaki nyuma, wazazi wakifikiri yuko wako pamoja. Baada ya kwenda siku moja wakatambua huyu kijana hayuko, si wakarudi Yerusalemu. Na Yerusalemu wakamtafuta, wakamtafuta kila mahali. Nafikiri labda walianza mahali wanaona watoto wakicheza, si ndio? Wakiona mahali watoto wanacheza mpira, sijui kama walikuwa wanacheza mpira, Wanaenda labda yuko hapo, alivutiwa na mambo ya vijana. Kama vile Gibson ananiambia wakiwa vijana wanasema twende tuka, si ndio? Sasa labda wangeenda kwa mpira, wakiona mahali kuna watu wanaenda. Baada ya siku tatu ndio walimpata. Walirudi mahali walikuwa na yeye mwisho pale kwenye hekalu. Walimpata katikati ya walimu akiwauliza maswali na pia yeye akijibu. Umesikia mwanafunzi huyo, si ni mwanafunzi wa ajabu? Anauliza maswali na yeye pia anajibu hayo hiyo swali amewauliza, kwa sababu yeye katika huduma yake si alisema yeye ni kweli, na kama yeye ni kweli si ina maana majibu yote yanayo. Sasa hata wakashangaa waliposikia vile anajibu, vile ana kijana wa miaka 12 amenyamazisha wazee wa hekalu, wale wanaambia watu maneno. Ni kijana wa miaka 12 anasimama anawaambia hapana, hapo hivi hivi hivi, anawaambia maandiko. Kwa nini? Si yeye ndiye maandiko hayo, si yeye ndiye hiyo sauti. Basi ikakuwa hivyo. Sasa si baadaye wakarudi wakamwambia twende nyumbani, si ndio? Mama yake akamuuliza, sasa wewe mbona umetuhangaisha hivyo, umetuweka na wasiwasi hivyo? Ni swali mzuri la mzazi, si ndio? Mimi nakumbuka mwaka wa 66 nilipotea. Tulikuwa tumeenda Nairobi huko mjini, kuna rais mmoja alikuwa anakuja, sijui kama alikuwa Kamuzu Banda wa Malawi ama Kenneth Kaunda wa Zambia. Sasa mimi unajua mtoto ni mtoto, si unaona? 66 nilikuwa na miaka ngapi? Nilikuwa na miaka 9 na ni tisa hivi eh. Sasa si mimi nimepotea na ninaenda, baba yangu alikuwa anafanya kazi Kenya Bus, na nikaenda bus station, si unajua ile bus station ya zamani Nairobi, ya basi za Nairobi. Nikaenda huko na mzee mmoja rafiki ya baba yangu akaninunulia chai, lakini kwa ujinga wangu najua ya kwamba nitaenda wapi? Nyumbani. Na ningemwambia sijui nitafika nyumbani, si angenichukua tu kwa basi, aambie dereva huyu kijana muweke mahali fulani, na hata hakuna kulipa, kwa sababu hata nikiwa na baba yangu kwa basi nilikuwa silipi. Mimi nikaanza safari na sijui kule naenda, nikatembea. Nafikiri nilifika, kama mnajua Nairobi, nilifika sehemu ya Westlands, nikapita Westlands naenda nikaona na masasi yanaenda, nikaona saa imefika saa ya shule. Mimi ndio nikakutana na askari mmoja, hawa walinzi Nikamuuliza, niambie njia ya kwenda Makadara iko wapi? Akaniambia Makadara. Sasa we unaelekea Kangemi, ungefika Kangemi. Nyinyi ambao mnajua Nairobi.
Na tulitembea na yeye mpaka mahali alikuwa anaenda kuna kama mnajua Makongeni, Nairobi. Makongeni ndipo alikuwa anaenda kufanya kazi yake ya kuchunga huko. Sasa nikamwambia sasa nikiwa hapa nitajua nyumbani. Nikaenda nyumbani. Nilikuwa nafikiri vile nitapigwa, lakini mama yangu kuniona alifurahi sana. Sasa hawa wameona mtoto wanamuuliza, mbona umetuhangaisha hivi siku 4? Na ni kweli, hata kama ni washiko mtoto wake amepotea siku 4, alafu amkute mahali si pabaya, atamuuliza. Ndio Yesu akajibu alijibu mama yake kwa kumuuliza maswali mawili. Ati mbona mlinitafuta? Je, ni ya kwamba hamjui ni lazima niwe katika shughuli za baba yangu, niwe katika kazi ya baba yangu? Mbona mnanitafuta? Si hao tayari walikuwa wamekutana na malaika na wakaambiwa huyo ni nani? Mariamu mwenyewe alikuwa ameambiwa huyu ni Mungu, utakuwa mama ya Mungu. Alafu unaenda kutafuta Mungu wapi? Alafu pia akiwa mtoto anawaambia lazima ningekuwa katika shughuli. Hamkujua lazima niwe katika shughuli za baba yangu, kazi ya baba yangu. Kwa hivyo yeye alijua hivyo. Sasa kwa hivyo tunaambiwa aje? Yesu yeye alijua hivyo na hakuna wakati alipoteza. Mlimkuta mahali Yesu alikuwa anapumzika, si ndio? Alikuwa analala kwa sababu alikuwa anachoka. Lakini mnamsikia akienda kujiangalilia mpira ama michezo fulani. Kila mara alikuwa mahali ambapo panafaa, kwa sababu alijua muda wake ni mfupi. Kwa hivyo ikiwa hivyo, huo muda wake mdogo alikuwa nao aliutumia kikamilifu. Basi kwa hiyo tunajifunza nini? Tunajifunza ya kwamba ni lazima tushiriki katika kumiliki kusudi hili lake, kusudi la kuokoa, kutafuta na kuokoa. Yeah? Na tumiliki haraka ambayo alikuwa nayo. Hakuwa anapoteza wakati. Hiyo ina maana vile alikutana na watu na sisi tunakutana na watu. Basi katika kukutana na watu ni lazima tuwe kabisa tumefanya kusudi la Mungu na hao watu. Hata kama ni kunena neno moja. Kuna mahali mtu atakuambia kitu, uambie hapana, mimi nimeokoka. Yesu ni mwokozi wangu. Mimi utafuta hivyo sana. Nikisikia watu wakiongea na wauliza, nyinyi muamini Mungu? We ni Mkristo na unasema hivyo? We ni Mkristo? Yesu alisema nini? Kwani hujasoma Biblia? Kama wakati wanaongea sasa, ile mambo watu wanaongea sasa ni kuhusu nini? Ni kuhusu sinia, vijana wanatoa fujo na kuna rais ambaye anakabiliana nao, si ndio? Mimi naambia watu hapana. Mimi siko hata siwezi nikakosa usingizi kwa sababu ya nchi. Si nimeamini Mungu na najua Mungu ni mkubwa. Hata juzi wakati wakina Wadani walikuja kuniona nilipokosa kwenda kwenye ushirika, nikawaambia nilikosa, nilikuwa naumwa sana na mgongo. Nikawaambia Kenya na Babiloni ni gani kubwa? Babiloni ilikuwa kubwa, lakini mfalme aliambiwa na Mungu, hivyo unaendelea kufanya. Si alionyeshwa mti ukikatwa, akaambiwa huo mti ni nani? Ni wewe. Na akapewa mwaka mmoja, mwaka mmoja aache uovu, aache ukatili. Badala yake siku moja jioni yuko juu ya nyumba anaangalia, labda akiangalia huko anaona mataa huko, anaona hata kwingine hawezi akaona, na ni kwake, si ndio?
Hata rais wa Kenya akiwa Nairobi hawezi kuona Murang'a, si ni kweli? Hata Thika hawezi akaona, labda ataona tu kama mahali kama Ruiru labda, kwa sababu ukiwa Ruiru unaona Nairobi. Akaangalia akasema, hii Babiloni ni mimi nimejenga. Wakati huo huo akabadilika. Kwa hivyo tuwe na hivyo, tujue hivyo. Mungu akiwa pamoja nasi hakuna kitu chochote kinapaswa kutuogofya, kinapaswa kututisha. Amen. Kwa sababu katika Yohana 9:4 Yesu Kristo mwenyewe alisema, imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana, usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Sawa, tufanye kazi. Amen. Siku ya leo tunaangalia mtu mmoja kati ya hao 10 ama wa vikundi hivyo 10. Sasa hapo tunajifunza ya kwamba katika hayo, huo ni kiutangulizi tu, tunajifunza ya kwamba Yesu, huduma ya Yesu duniani ilibuniwa mbinguni. Ni Mungu mwenyewe, Mungu ambaye ni mwenye uwezo wote, ufahamu wote na uwepo kote, huko katika ufalme wa mbinguni. Yesu kuja ni mkutano ulikuwa huko na ukapangwa, na ulipangwa hata kabla dunia kuundwa. Kabla hajaumba dunia alikuwa amepanga hivi. Kwa hivyo hebu tufahamu hivyo. Hatuko tu hapa kwa bahati, tuna kusudi maalum. Katika Yohana 1, nafikiri nimesahau hapo ilikuwa moja ngapi? Ni 1:2 inasema, kwa nini yangu sikuandika hii ya Kiswahili? 1:2 inasema alikuwa mwanzoni na Bwana Mungu. Unaona? Alikuwa mwanzoni na alafu Mariamu anamuuliza, mbona umetuweka kwa wasiwasi? Kumbe yeye alikuwa kazini, kijana wa miaka 12. Kwa hivyo hakuna mapema kuanza huduma. Amen. Haya, leo tunasoma kuhusu familia ya Yesu. Kwa hivyo somo la leo liko, tutasoma mistari michache tu. Luka 2:48 na 49 kuhusu familia ya Yesu. Familia ya Yesu ilikuwa na watu wangapi? Kulikuwa na baba. Aliitwa nani baba? Yusufu. Mama Mariamu. Na Yesu. Yesu alikuwa na ndugu zake? Alikuwa na ndugu zake na tutaona majina yake baadaye. Na alikuwa pia na dada wengine. Kwa sababu tukisoma nafikiri ni Mathayo tunaambiwa tu ni Yesu tu hakuwa wa Yusufu, lakini Yusufu baadaye alipata watoto wengine wazao na Yusufu. Inatuambiaje hapo Washiko?
48.
48 na 49.
Na walipomwona walishangaa, na mama yake akamwambia, mwanangu, mbona umetutenda hivi? Tazama, baba yako na mimi tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni. Akawaambia, kwani kunitafuta? Hamkujua ya kuwa imenipasa kuwamo katika nyumba ya baba yangu? Nao waka
Mpaka hapo.
Sasa somo la kwanza leo, funzo la kwanza ni Yesu kuanza mapema. Alianza huduma mapema. Hata akifika ile miaka 30 akaanza ile huduma yake ya katika ya hadharani, alikuwa tayari anajua kazi yake na alikuwa anajua ni nini anapaswa kufanya. Na kwa maandiko hayo tunafundishwa hivi: Yesu hakuwa tu nabii ama mwalimu. Si Waislamu wanasema ni nabii, wanasema Nabii Isa. Hakuwa nabii tu, wanamuita Nabii Isa bin Maryam. Hapana, yeye hata ukiangalia katika Mathayo wanasema wakitafuta mahali alizaliwa kwenda, wanafika mpaka kwa Adamu. Alafu wanasema Adamu mwana wa Mungu. Si Adamu aliumbwa na Mungu? Baba yake Yesu alikuwa Mungu. Kwa hivyo hakuwa tu hivyo. Hapana, hakuwa tu nabii. Ilikuwa ni njia tu. Kuwa na familia hiyo tumesoma, ilikuwa tu ni njia ambayo ilikuwa imefanywa ya Mungu mwenye enzi, mwenye uweza wote, mwenye ufahamu wote, ambaye yuko mahali kote, aweze kuja na kuwa mwanadamu, ashiriki udhaifu wa mwanadamu, ashiriki yale vizuizi ambavyo mwanadamu anakuwa navyo. Sisi tuna vizuizi vya wakati, tuna vizuizi vya mahali tuko. Kwa sababu sasa nikiwa hapa nikitaka kwenda Nairobi si ni kazi. Jaje Mungu akitaka kwenda Nairobi, nikitaka kufanya kitu, nimeona zile ni maharagwe washiko.
Mm.
Maharagwe. Kwanza apande alafu ungojee, si ndio?
Eh.
Na je Mungu akitaka kula maharagwe atapanda angojee? Si ataita tu maharagwe na yaje. Sasa yeye wakati haumsumbui. Na ndio tunaambiwa ya kwamba kwa Mungu siku moja ni kama miaka 1000. Si unaona? Siku moja kwake. Kwa hivyo yeye hana hiyo wakati. Na hiyo tunaambiwa hata si miaka 1000, ni zaidi. Kwa sababu yeye hana kipimo. Lakini ilikuwa hivyo. Lakini hata akiwa hivyo na anashiriki huu udhaifu wa binadamu, yeye bado anajua yeye ni nani. Na anajua kusudi lake. Anajua na baba yake mbinguni, na anajua baba yake ni nini amempa, ni kazi gani amempa kufanya, ni nini amempa kufanya. Kwa sababu yeye na baba yake wana ajenda, na hiyo ajenda yao ni zaidi ya wakati. Si tunaambiwa kitu kinaitwa milele. Tutaishi na yeye milele na milele, si ndio? Wewe fikiri milele. Ni mpango wa milele wa tayari wanao. Kwa hivyo tukisoma Waebrania 10:5, neno la Mungu linasema, kwa hiyo ajapo ulimwenguni asema, dhabihu na toleo hukutaka, lakini mwili uliniwekea tayari. Ni Yesu anaongea. Yeye akaambia Mungu, dhabihu na toleo hukutaka. Si watu walikuwa wanatoa dhabihu na watoa matoleo, Dhabihu ili wasisikie ati wana hatia. Lakini kwa Mungu hiyo haikutosha. Kwa sababu mtu alikuwa anafanya, ng'ombe anakufa kwa sababu ya mtu. Mbuzi anakufa kwa sababu ya mtu. Kwa nini? Na mbuzi hakutenda makosa. Kwa hivyo akasema, ukanipa mwili. Yesu akapewa mwili, na huo mwili ndio tunauona hapa. Ni mwili tu, Amepewa, ni mwili tu amepewa na Mariamu, ndio ashiriki utu wa mwanadamu, ndio kupitia hapo ashinde, na akishashinda atolewe dhabihu ambayo itampendeza Mungu. Amen.
Amen.
Ya pili, muujiza wa kwanza wa Yesu. Muujiza. Yohana hakuwa anatumia muujiza, alikuwa anasema ishara. Kwa sababu Yesu kufanya hiyo si muujiza kwake, si ndio? Lakini ni ishara, ni sawa. Tunaweza tukaita muujiza kwa sababu muujiza ni kitu ambacho mwanadamu hawezi kufanya. Kwa hivyo ishara, yeye alikuwa anaonyesha yeye ni nani. Kwa hivyo ni sawa. Yohana 2:4. Usome, umefika hapo Yohana 2. Usome 4, uruke 5 na 6, alafu usome 7 na 8. Hapo tu 2. Inasema nini?
Yesu akamwambia, Mama, tuna nini mimi na wewe? Saa yangu haijawadia. Haijawadia.
Dia. Ehe. Saa yangu haijafika.
Mamaye
7, 7, 8.
7. Yesu akawaambia, jalizeni mabarazi maji, nao wakayajaliza hata juu. Akawaambia, sasa tekeni mkampelekee mkuu wa meza. Wakapeleke. 9.
Mpaka 8, asante. Ati tunaambiwa Yesu alikuwa amealikwa harusi na wanafunzi wake, na pia mama yake alikuwa hapo. Lakini tunaambiwa baada ya harusi si wanaenda sherehe, walikuwa wanakunywa divai, wanakula na kunywa divai. Ati divai ikakwisha. Si Yesu yeye yuko tu hapo. Alafu mama yake akakuja akamwambia divai imekwisha. Na hapo ndipo tunamwambia, alimuuliza mama ama mwanamke, mimi na wewe tuna uhusiano gani? Hilo tatizo lako linanihusu aje? Eh? Wewe unaona uko na tatizo, unahusika ya kwamba divai imekwisha, lakini hiyo kwangu ina maana gani kwangu? Akamwambia kitu cha pili, wakati wangu haujawadia. Lakini hata hivyo tunaambiwa baadaye alifanya muujiza, kwa sababu walichukua maji na baadaye maji yakakuwa divai, na ikakuwa divai bora hata kuliko ile walikunywa kwanza. Sasa Yesu hapo tunaona ya kwamba ye yuko katika misheni, ndio anaambia mama yake ya kwamba ukiniona hapa mimi si yule kijana wako ukiwa na kitu nakuja kumwambia. Hapana, niko na misheni duniani na ilipangwa vizuri, eh? Silipangiwa juu, simepangwa vizuri na iko na wakati, ile kwa Kiingereza naita timetable, eh? Ama time frame. Kuna kipindi chake kile kimewekwa. Kwa hivyo mambo yoyote ambayo ni nje na hayo hayapaswi kuja na kuingilia. Hapana, hayapaswi. Mimi nina kusudi, mimi nina wakati ambao nimewekewa, nina kazi ambayo nakuja kufanya. Basi inatuambia sisi nini? Inatuambia hivi, tunapofanya uamuzi wa kumwamini na kumfuata Yesu, Si tumefanya uamuzi? Si ndio tunaambiwa mtu atoe ushuhuda anasema Yesu Kristo ni mwokozi wangu, si ndio? Tukiwa na huo ushuhuda basi ni uamuzi tumefanya. Nasikia watu wengine, watu wana mashaka, sijakuwa na tashwishi, niko safarini. Basi tukiwa na huo ushuhuda tunaambiwa hivi, tuwe waangalifu. Kuna mambo mengine yanaonekana si mabaya, lakini hayaambatani na huduma yetu, yaambatani na misheni yetu. Lazima tuangalie, tuwe waangalifu. La si hivyo tutajikuta sehemu fulani ambayo tupaswi kuwa. Kama vile Gibson alituambia wakati wa kujifunza Biblia ya kwamba akajiulia, sasa huko naenda itakuwaje mimi nijikute na hawa watu kwa kilabu ya pombe ati naenda kuona mpira? Si afadhali mpira ukae? Basi tufanye hivyo. Na kuona mpira si vibaya, lakini unaangalia unafanya kitu kwa gharama ya nini. Amen. Kwa sababu Yohana 6:38 inasema, kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni ili niyafanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake aliyenipeleka. Sasa hivyo ndivyo Yesu anatufundisha kupitia mama yake, na hivyo ndivyo anaambia mama yake. Si ukisikia tu kitu Yesu, Mungu, mwana wa Mungu, nifanyie, nifanyie. Hapana, yeye anafanya yale walikubaliana na Mungu, yale ambayo anaambatana na huduma yake hapa duniani. Amen. Tufanye hivyo pia. Ya tatu ni Mathayo 12, Mathayo 12:46 mpaka 50. Tunasikia watu wanaitwa mama na kaka, yaani mama na kaka za Yesu. Umefika hapo Washiko? 46, Mathayo 12.
Alipokuwa katika kusema na makutano, tazama, mama yake na ndugu zake walikuwa wakisimama nje, wataka kusema naye. Mtu mmoja akamwambia, tazama, mama yako na ndugu zako wamesimama nje, wanataka kusema nawe. Akajibu akamwambia yule aliyempasha habari, mama yangu ni nani? Na ndugu zangu ni akina nani? Akamwanyoshea mkono wanafunzi wake, akasema, tazama mama yangu na ndugu zangu. Kwa maana yeyote atakayefanya mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni, huyu ndiye ndugu yangu na umbu langu na mama yangu.
Bwana asifiwe. Yesu alikuwa na mikutano, na hapa inaonekana walikuwa mahali ni kama wako mahali ndani, ama sijui labda ilikuwa nje, lakini angeweza kumfikia. Si wakatumana, mama yake wakatumana, aambiwe tuko hapa tunataka kumuona. Sasa huyo alikuja kumpa habari, akamuuliza ati mama yangu na kaka zangu ni nani? Ndio akanyosha mkono akawaambia, wanaonyoshea watu, akasema mama yangu, kaka zangu ni hawa, wale ambao wameshika, wanafanya mapenzi ya Mungu. Hatuambii kama baadaye aliwaona, labda walingoja. Kama walikuwa na haja nesi wangengoja. Ni kama vile tunaongea mambo ya siku ya Jumapili.
Si tunajua Jumapili saa fulani mahali tunapaswa kuwa. Alafu wakati labda unataka kutoka, mama yako anakuja, dada yako anakuja, shangazi yako anakuja, rafiki yako anakuja. Sasa mnaanza habari. Yesu unaona vile alisema, hapana, hawa tuko nao ndio mama yangu na dada zangu. Sikuwakana na wakana, anasema mimi ni zaidi ya hawa tumezaliwa nao. Na hivyo ndivyo tunapaswa hata sisi katika maisha yetu kuweka zetu dada zetu katika imani mbele, kwa sababu sinisikia leo tukisema ati kuna mahali tunaenda, mahali tutaenda, ati huu mkono wangu utamsalimia Yesu nini, Mwokozi wangu, si ndio? Situambua ati kuna mto unang'ara kama kioo. Sasa si afadhali wale watu tutakuwa nao huko, si hao ndio tutakuwa nao milele? Hao wengine ni wa hapa. Anasema nini Yesu hapo? Anasema ijapokuwa familia za hapa duniani zapendeza na zina faida yake, ni kweli hakatai hivyo. Hata hivyo duniani hivyo ni za duniani tu na ni za muda. Nikiwa na ndugu yangu hajaokoka, nikiwa na mama yangu hajaokoka, ni wangu tu mpaka hapa, si ndio? Tukienda hata kwenda huko kwa sababu yangu. Si mlimuona huyu bwana alikuwa tajiri, alipojikuta mahali pabaya, hata akililia ndugu anaambiwa hapana, hiyo imepita. Wako na Musa, wako na manabii huko, wawafuate wawasikilize. Sasa ni za muda, lakini tunaambiwa kuna ulimwengu bora zaidi, si ndio? Tunaongea huo ulimwengu na uzima wa milele, mahali hakuna kuachana, hakuna kuachana, hakuna kuisha, milele na milele, mahali tutakuwa. Na kama tutakuwa hapo, basi hapo ndipo tunapaswa kupatia kipaumbele. Hapo ndipo tunapaswa kuzingatia na kutafuta kwa bidii zote. Lakini tukijishikilia kwa ndugu zetu, mama zetu, wajomba, nini, marafiki, tutajikuta tumepoteza. Watatupoteza kwa sababu ina maana kazi ya Mungu ile ametupa hatutafanya. Na ndiyo katika basi tunaambiwa hivi, ufalme wa Bwana Mungu, Bwana Mungu wetu unapaswa kuwa ndio katikati ya mambo yetu yote ambayo tunafanya, yote ambayo tunafikiri, tukikumbuka kuwa dunia ni ya muda. Dunia ni ya muda. Tukumbuke hivyo, dunia ni ya muda. Na kaa kitu ni ya muda na kitu kingine ni cha milele. Si ni kama hizi nyumba tuna nini? Tunaishi. Kuna nyumba tunajenga ya matope. Sio inasemekana ni ya muda ama ya makaratasi. Sasa wewe fikiri umepewa, hebu mi nifikiri, sitaki wewe ufikiri, mi nafikiri kuna nyumba hapa ya mabati ama ya makaratasi ama ya mbao, na kuna jumba ya mawe. Niambiwe chagua. Niseme mimi nataka haka kama mabati, si watu watashindwa? Eh? Tuseme kama huyo kijana kama angeulizwa aambie rais huyo wa Tanzania, nataka tu nijengewe kanyumba kadogo kama mabati, Si wangesema huyu kijana kichwa yake si mzuri. Kanyumba tu kama kadogo tu. Ukinijengea kanyumba tu kama tope kadogo, kanyasi, basi. Hivyo ndivyo, huo ndio uamuzi tunafanya. Amen. Na ndio katika Luka 14:26 tunaambiwa hivi: kama mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake waume na wake, naam, na hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Ya kwamba uamuzi ni wangu, ni nini nitaweka mbele, ya kwamba hata mimi nafsi yangu niichukie. Sikuchukia ati niishi ovyo, hapana. Sikuchukia baba ati mko na uadui, hapana. Nikiona baba yangu nione hapo kuna uwezekano kuwa na adui, kwa sababu anaweza kuniambia mambo hayaambatani na hii njia ya milele. Hata mimi mwenyewe yale mambo natamani mengine yatakuwa ni ya kunipotosha. Na hivyo ndivyo hata Mtume Paulo alikuwa anasema, anajikaza asihubirie wengine na yeye akataliwe. Amen. Ya nne, Luka 11:27 28. Luka 11 27 28. Luka anasema heri. Heri kwa jina lingine ni kubarikiwa ama mbarikiwa, mtu ambaye amebarikiwa. Yesu anasema maana kubarikiwa ni nini? Sababu sisi hapa tuna njia tofauti za kuona kubarikiwa. Sasa kama wadani mlikuja kwangu mkute gari hapo, si mngesema hey, wewe ndio si ndio? Hiyo ndio watu kawaida wanaangalia. Lakini hebu tuone baraka ya kabisa ya kweli ni nini?
Ikawa alipokisema maneno hayo, mwanamke mmoja katika mkutano alipaza sauti yake akamwambia, heri tumbo lililokuzaa na matiti uliyonyonya. 28. Lakini yeye alisema, afadhali, heri walisikiao neno la Mungu na kulishika.
Amen. Ati yuko tu mahali anahubiri, eh? Huyo mama mmoja akasikia hiyo mahubiri ni mazuri sana. Simewahi kuwa mahali unajikuta unasema amen, si ndio? Sasa yeye baada ya kusema amen, alisema ati heri matiti uliyonyonya, heri tumbo lililokubeba. Na Yesu akasikia, akasema hapana, heri ama mbarikiwa ni yule anasikiliza neno langu na kulifanya. Kwa sababu nikisikiliza neno la Mungu na kulifanya, ina maana tutakuwa tunaandamana kila wakati. Na tukiwa tukiandamana kila wakati, tutakutana naye. Kama vile tulisoma leo kuhusu Paulo na Sila, walikuwa wamepelekana na Mungu na wanafanya kazi ya Mungu. Lakini katika kufanya kazi ya Mungu na hiyo wakakutana na mambo mazito, lakini Mungu akajidhihirisha katikati yao, kwa sababu yale walifanya ni yale maneno walisikia ya Mungu. Endeni mkafanye nini? Mkahubiri. Wakaenda kuhubiri. Walipokutana na huyo msichana alikuwa ana roho wa uaguzi, wakaikomesha. Sababu hiyo saa yote alikuwa nao akisema tu hivyo, kusema tu hivyo. Akaambiwa nyamaza, na hiyo roho akatoka. Hiyo ikawaweka taabani, lakini Mungu akajidhihirisha. Kwa sababu Kama haikutokea hivyo, huyu nani angesikia habari wapi? Huyu mkuu wa jela,
Angesikia.
eh?
Angesikia.
Na wakati akina Paulo anahubiri huko nje, eh? Wale watu wako huko kwa nini? Wale watu wako huko kwa gereza wangesikia habari, eh?
Angesikia.
Si Murang'a kuna gereza ingine inaitwa Maranjao ama eh?
Maraja. Maraja.
Maranjao. Hata kukua kanisa hapo wafungwa wanasikia?
Hapana.
Hawawezi kusikia. Sasa wafungwa wakasikia neno, wakaona muujiza, ati milango imefunguka, na mpaka huyu mtu akasema hapana, nataka kuwa kama nyinyi. Na tunaambiwa akabatizwa, akasikia neno, akabatizwa, na hata familia yake wote wakabatizwa, na wakawahudumia Paulo na Sila. Kwa hivyo heri kusikia neno na kulishika. Basi Bwana Mungu tuwafundisha yeye ni mzuri kama neno lake. Bwana Mungu ni mzuri kama neno lake. Kwa hivyo tukilizingatia, mapito yetu yatakuwa hakika na thabiti. Mapito yetu yatakuwa hakika na thabiti. Haijalishi ni nini tumepitia, lakini yatakuwa hakika, hatutakuwa tumepotea, na yatakuwa thabiti. Yaani yatakuwa mia. Ni thabiti, hatuyumbayumbi, tumesimama imara. Kwa hivyo ni lazima tutafute elimu safi ya neno lake Bwana Mungu, la sivyo tutakuwa kama baharia mwenye kwenye vilindi vya bahari bila dira, au msafiri usiku bila taa. Si tunaona meli zikiwa huko baharini, eh? Kuna njia, kuna vitu vya kuwaonyesha njia. Atikuambiwa sasa kutoka hapa mpaka mahali fulani ni kilomita ngapi? Ama ukitaka kwenda India unafuata hii. Hakuna. Wanatumia dira, si ndio? Ile inaitwa compass. Na ukisafiri usiku bila taa, si uwezekano ni ya kwamba utakutana na mambo mabaya, kwa sababu hutaweza kuona. Hata kukiwa na kitu pale, ukienda pale kuna mbogo anakungoja huko, si wewe utaenda tu, alafu atakupiga. Kwa hivyo ni muhimu neno la Mungu tulijue. Ya nne, ya tano, Yohana 19:25 mpaka 27. Yohana 19:25 mpaka 27. Hiyo naita buriani. Buriani ni nini, Gibson? Tukisema buriani tunasema nini?
Buriani.
Ukiona buriani, picha ya mtu na hapo juu imeandikwa buriani,
Sikujua.
hujui ni kwa heri, ni mtu ameaga. Kwa hiyo sasa tunaona buriani, Yesu ni kufa, anakufa. Kwa hivyo tunamuaga buriani ama kwa heri ya kuonana. Si ndio? Si wa Kristo tunasema kwa heri ni ya kuonana.
Biriani.
Buriani, Buriani ni kusema kwa heri ya kuonana, ni kwa heri.
Buriani. Oh, kwa waliyekufa.
Mtu akifa, ukiona TV uone picha ya mtu na uone imeandikwa buriani, ujue huyo ameenda. Yohana 19:25 na 27.
Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi ajapokufa ata.
Ni 19. 19. Mambo ya neno la Mungu Zaburi 119 105 inasema, neno lako ni taa ya miguu yangu, ni mwanga wa njia yangu. Kwa hivyo neno lake ni taa miguuni, unaona mahali unakanyaga na njia yako yote inakuwa imemulikwa. 19, 25, 27.
Na penye msalaba wake Yesu walikuwa wamesimama mamaye.
Hebu rudia tena.
Na penye msalaba wake Yesu walikuwa wamesimama mamaye na umbu la mamaye, Mariamu wa Klopa, ni Klopa,
Klopa.
na Mariamu Magdalene. Basi Yesu alipomwona mama yake na yule mwanafunzi aliyempenda amesimama karibu, alimwambia mama yake, "Mama, tazama mwanao." Kisha akamwambia yule mwanafunzi, "Tazama mama yako." Na tangu saa ile mwanafunzi yule akamchukua nyumbani mwake.
Sasa katika msalaba Yesu amening'inia kwa msalaba, na wakati unayoyoma sasa, wakati wowote anaweza akakufa. Akiangalia anaona mama yake, anaona dada ya mama yake aliitwa Maria pia, Mariamu mke wa Klopa. Tena anamuona tena mwanafunzi aliyekuwa na bidii sana, aliyekuwa mwaminifu sana, na aliyeitwa Maria Magdalene. Na anamuona mwanafunzi aliyempenda. Ni mwanafunzi gani huyo Yesu alimpenda? Amesemekana alimpenda.
Petro.
Petro, wewe Adamu, ule mwanafunzi ilisemekana alimpenda.
Si Peter.
Aha, na wewe Washiko, ni mtihani sasa mnafanya. Ni nani amesemekana Yesu alimpenda? Ya, mmeanguka wote. Alikuwa anaitwa Yohana. Unakumbuka hata katika meza yao ya mwisho, chakula cha mwisho, yeye alilala katika kifua cha Yesu.
Alikuwa Yohana.
Yohana ni yeye Yesu alisemekana alimpenda. Na tunaambiwa hata katika wakati wengine walitoroka walipoenda katika mahali Yesu alikuwa anatolewa hapa, kutolewa sijui kwa Kayafa, anapelekwa kwa Pilato, Pilato kwa Herode, Herode kwa Pilato, Kuna huyu mwanafunzi tunaambiwa katika hii kesi ikiendelea, walimuona akatoroka. Walipoenda kumshika akatoroka.
Yohana sasa.
Yohana wakashika nguo, akaenda akiwa hana nguo, lakini akarudi. Sasa hao ndio watu wanne wako hapo. Anaambia mama yake mwanamke, mwanao, anaambia Yohana, we Yohana, mama yako. Na tunaambiwa tangu siku hiyo akamchukua akaenda kuishi naye. Tukiangalia tunaona kwa kweli ni picha ya upweke, eh? Wewe fikiri mtu alikuwa amejawa na watu, kuna watu 12, kuna wengine 70, kuna wengine sijui 100 na si ndio? Wote hakuna yuko hapo karibu. Ni hao wanne peke yake. Hiyo inatuambia nini? Wakati mwingine tutatembea peke yetu. Tusiogope kutembea peke yetu, kwa sababu katika huyo upweke Bwana Yesu yuko pamoja nasi. Yesu akaachwa. Kwa hiyo ni wakati wa huzuni, uchungu na upweke. Watu wanne peke yake ndio hawako hapo. Kaka zake, si tusema alikuwa na kaka wanne. Mmoja aliitwa Yakobo, mwingine akaitwa Simeoni, mwingine akaitwa Yusufu.
Na hao ni watatu, na mmoja akaitwa Yuda. Si yule Yuda Iskariote, alikuwa na ndugu na yeye anaitwa Yuda pia, lakini hawakuwa hapo, ni hao wanne. Kwa hivyo tunaambiwa nini? Tunaambiwa hata wale wanafunzi 12 walikuwa hakuna, wa 10 na 10 wote hawako. Basi tunaambiwa nini? Tunaambiwa ni lazima tukubali kwa moyo wote wajibu wetu kwa kaka na dada zetu katika imani. Lazima tuwape kipaumbele. Hata hivyo, tusilegee kamwe wajibu wetu kutunza wazazi wetu. Si unaona kila mara Yesu alionyeshana hana kipaumbele chake, si hao, si kaka zake na dada zake, alionyesha hivyo. Lakini hapa anaonyesha bado anamjali mama yake, na ndio akamwambia sasa, huyu ni yeye. Akamwambia huyu ni yeye mwanao, na huyu akaambua huyo ni yeye mama yako. Kwa sababu katika Timotheo wa kwanza 5:8 tunaambiwa, lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yaani wale wa nyumba ni mwake hasa, ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Ne? Kuna watu utasikia watu wa family yao iko na shida mingi, eh? Lakini yeye kula anakula vizuri. Kuna wazee nasikia wako hivyo, wanatafuta kwenda wanakula nyama, wakienda nyumbani wameshapita mahali wanakula nyama. Na hao wengine kwao ni maharagwe na mboga. Lakini tunaambiwa watu wa kwanza ambao tunapaswa kujali sana kabla ya hawa wetu ni ndugu na dada katika imani. Si unaona hata Yesu, isipokuwa mama yake, hakukuwa na ndugu mwingine wala dada isipokuwa hao wadada watatu peke yake, na hao si dada zake. Tumalize Matendo ya Mitume 1:14 nasema pamoja ni watu wako mahali pamoja. Matendo ya Mitume 1:14 tumalize.
Hawa wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali pamoja nao wanawake na Mariamu mama yake Yesu na ndugu zake.
Unaona? Sasa ni baada ya Yesu kufufuka na ni baada ya Yesu kuondoka. Sasa inaonekana sijui ni kama hiyo kufa na kufufuka ilifanya wamuamini. Si unaona kwa mazishi ya waku wako, akisulubishwa waku wako, mama yake peke yake ndiye alikuwako. Mpaka hapo mama yake yuko nao wa kanisa waamini. Kwa hivyo inaonekana hata waraka wa Yakobo inasemekana ni huyo kaka ya Yesu Yakobo, mfua huyo ndio kaka mdogo wa Yesu Yakobo ndiye aliandika. Mbeleni walikuwa wakimwamini, lakini isipokuwa mama yake. Lakini hapa tunaona Mariamu yeye alikuwa hapo. Kwa hivyo tunaona Mariamu ni kielelezo cha imani kwa mwanaye na Mwokozi Yesu Kristo. Tusiwahi daima kulegea katika wito wetu. Basi Mariamu hatumuone akilegea tangu alipopata ule ujumbe alipotembelewa na malaika. Bwana asifiwe. Sasa huyo ni mtu alikutana na Yesu na Yesu akambadilisha na akaishi vile njia ambayo inampendeza Yesu.
Hebu na sisi katika kukutana na Yesu tuwe hivyo. Amen.
Amen.
Yehova Bwana Mungu wetu awabariki.